Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad anasema ya kwamba, na hadithi hii ndugu zangu imepokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu fi Sahihi al-Bukhari, katika kitabu kikubwa hichi cha Sahihi al-Bukhari, Bwana Mtume Muhammad anasema, la yatamannayanna ahadukumul mauta min dhurrin aswabahu, asitamani yoyote yule kifo eti kwa sababu amepatwa na tatizo fulani. Na jamii yetu ndugu zangu, jambo hili lipo sasa hivi. Mtu ameachwa na mwanaume tayari anataka ajinyonge. Kwa sababu gani? Eti kaachwa. Maala asafi shadidi, kuachwa huko hata kuolewa hajaolewa, eti ameumia, eti anaenda ataka ajinyonge. Maala asafi shadidi, wengine wanajinyonga kabisa, sio kutamani tu, wanajinyonga kabisa kwa sababu wameachwa na wanaume. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa Bwana Mtume Muhammad anakufunza na kukuelekeza na kukwambia ya kwamba unapopatwa na shida yoyote, hata iwe ya aina gani ile, usitamani kifo, kutaka kujiua, kutaka kujidhuru. La yatamannayanna ahadukumul mauta min dhurrin asabahu fa in kana la budda fa'ilan, na lau kama neno la budda lazima nifanyaji, faliyaqul Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li, basi aseme ewe Mwenyezi Mungu nipe uhai kama haya maisha ninayoishi ni ya kheri kwangu. Watawafani idha kanatil wafatu khairan li, na niondoe katika hii dunia, nichukue ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama pia mauti ni kheri kwangu, basi Mwenyezi Mungu nichukue. Lakini usipatwe na matatizo ukatamani kifo, ukatamani kujinyonga, ukatamani lau usingeumbwa, ukatamani lau usingekuwepo katika hii dunia. La, la yatamannayanna ahadukumul mauta min dhurrin aswabahu. Tusiwe na tabia ya kutamani kifo tunapokumbwa na matatizo. Lau kama neno lazima ni lenye kutenda, basi tuweni na tabia ya kusema Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li, ewe Mwenyezi Mungu nipe uhai mzuri katika hii dunia kama maisha ambayo nitaishi yatakuwa ni ya kheri kwangu. Watawafani idha kanatil wafatu khairan li, na niondoe katika hii dunia kama hicho kifo kwangu mimi kitakuwa ni cha kheri. Allahumma ruzuqna husnal khatima, Mwenyezi Mungu tujalie na turuzuku mwisho mwema, walhamdulillahi rabbil alamin.